Naitwa Salma Ali, natokea kampuni ya Artwink Media Production ambayo inafanya shughuli zake hapa Dar es Salaam. Dhumuni la kuja hapa katika Global TV kuongea na nyinyi ni kwamba kama uongozi wa Artwink Media tulikaa na tukaona kwamba kuna umuhimu wa kufanya maonyesho ambayo yatajikita katika sekta ya elimu na yatahusisha pia taasisi mbalimbali katika ngazi ya elimu kuanzia shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Tunaona haya maonyesho ambayo yanaitwa Tanzania Academic Exhibition yatasaidia hasa kuwaleta wadau mbalimbali katika sekta ya elimu ambao watakutana kufanya majadiliano katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaikumba sekta hii na kuona ni jinsi gani tunaweza wote kwa pamoja tukaboresha. Katika kuisaidia serikali katika kuboresha elimu Tanzania na kuzidisha ufanisi katika mashule na vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Katika malengo ambayo tunatarajia Tanzania Academic Exhibition yafikie ni kwamba tutaleta fursa mbalimbali kwa ajili ya washiriki wetu ambao ni mashule mbalimbali na vyuo ambavyo watapata fursa zaidi ya kukutana na wateja wao, kuweza kuwaonyesha nini kama chuo, kama shule wanafanya, kozi gani ambazo wanazitoa, ufaulu wao hasa ni upi, na wanaweza kuwafikia wateja wao ambao ni wanafunzi na wazazi pia, wakawajadili nao na kuwaonyesha na kuwapa admission forms mbalimbali. Lakini zaidi ya hapo, tunataka maonyesho haya yawe chachu ya kuboresha ufaulu wa mashule, kwa sababu tunaamini pale unapokuja kwenye maonyesho unaleta kazi zako, unaleta nini ambacho kama shule ama chuo mnafanya, kitu gani ambacho mnasaidia kuongeza katika jamii. Kwa hiyo hii ni fursa kwao kuzidisha ushindani ule wa ushindani mzuri na pia kujionyesha na kila mwaka kujitahidi kuwa bora zaidi ya mwaka jana, kwa sababu wanakuja kwenye maonyesho na wangependa kuwaonyesha wazazi na wanafunzi na wadau mbalimbali kitu kizuri. Zaidi ya hapo, tunapenda kuwaleta wadau mbalimbali katika sekta ya elimu waweze kuongea na kujadili changamoto mbalimbali tunaweza ambazo tunazijua na ambazo hatuzijui, lakini wakikutana wanaweza kufanya haya majadiliano vizuri na kuwafikia walengwa. Katika sekta ya elimu hatuongelei tu taasisi, hatuongelei tu vyuo, hatuongelei tu makampuni, lakini tunaongelea hata wale suppliers ama watoa huduma, wauzaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zinawahusu wanafunzi, zinazihusu zile taasisi. Tukiongelea kama wauzaji wa vifaa mbalimbali vya shule, laboratories, kuna publishers wa vitabu, kuna mabenki ambayo yanasaidia huduma za kulipia ada, nini hivyo mbalimbali. Kwa hawa wote watafaidika kwenye maonyesho haya. Lakini kama Tanzania Academic Exhibition, tunatarajia baada ya maonyesho ambayo yanafanyika November 16 hadi November 18 viwanja vya Leaders Club Dar es Salaam, kwamba tutaleta jarida la Tanzania Academic Exhibition ambao litakuwa ndani yake lina makala muhimu, makala za kuibua hisia na fikra mbalimbali ambazo zinahusu elimu, na kila mtu ambaye anaweza akasoma jarida hili atapata mengi kujua yanayoendelea katika sekta ya elimu, na kutakuwa ndani yake kuna matangazo mbalimbali yanayohusu sekta ya elimu, na walengwa ama wasomaji wa haya majarida ambayo yatasambazwa nchi nzima wataweza kuyapata na kuona matangazo pasi na kulipa chochote kabisa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana. Tunashukuru tumepata support nzuri sana kutoka kwa sekta ya elimu, Wizara ya Elimu. Tunamshukuru Mheshimiwa Joyce Ndalichako kwa kuwa na sisi. Pia tunapenda kuwashukuru TAMONSCO ambacho ni chama cha wamiliki wa shule binafsi Tanzania, wamekuwa nasi bega kwa bega katika kuandaa maonyesho haya. Mbali na hapo, tunaishukuru TESEA application ambayo ni application ambayo inamsaidia mwanafunzi na mwalimu kupata masomo mbalimbali katika kiganjani kwake. Akidownload app anaweza kusoma. Wamekuwa bega kwa bega na sisi katika kufanikisha haya maonyesho. So tunawakaribisha sana Watanzania muweze kuja na muweze kujionea nini ambacho mtakipata, mtajifunza kutoka kwa washiriki wetu ambao ni mashule mbalimbali, makampuni na wadau wengine wa elimu, vyuo pia, na muweze kujua labda kama mnaenda kwenye muhula unaokuja mwakani nini ambacho mnaweza mkakipata, mkajifunza, na muende wapi kama kuna wanafunzi ambao wanataka kuingia vyuoni, wanataka kuingia darasa linalofuata, waweze kuona. Kutakuwa kuna Wanamuziki mbalimbali ambao watatupa shows tuweze kuburudika, kutakuwa na watu wa mada, kutakuwa na mgeni rasmi wetu ni Mheshimiwa Joyce Ndalichako ambaye atakuwa pale kutufungulia maonyesho haya. Pia tunawakaribisha sponsors, wadhamini wa kutaka kufanya kazi na sisi, washirika ambao tunaweza tukafanya wote kazi na kuboresha haya maonyesho. Tunadhamiria yaweze kufanyika kitaifa, mikoa mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kwa sababu ndio tunaanza, tutaanzia Dar es Salaam peke yake, lakini kadri tunavyozidi kuendelea mwakani tunategemea mikoa mingine pia itahusika na kila mkoa utapata fursa ya kushiriki katika matamasha haya. Tanzania Academic Exhibition mwaka huu tunatarajia shule ikiwemo ndani yake mashule ya sekondari, ya binafsi na za serikali, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu kadhaa, kote kwa ujumla yao vitakuwa 150 kwa sababu ndio tunaanza na tumeshukuru sana kwamba wangependa kushiriki na sisi. Kwa hiyo wote watakuwepo pale na tunatarajia kwamba wageni wetu wengi tu mtajitokeza kuja kuona kazi zao.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.